Kuzaliwa.
Ndio.
Na wewe una watoto wangapi?
Watatu.
Yesu anakwenda kukufungua vifungo vitatu.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Vifungo vitatu vinakwenda kufunguka kwako.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Kwanza Yesu akuokoe na akutoe, kwa sababu ninaona kuanzia kiunoni kushuka chini kuna wakati unasikia hali kama ya kupooza.
Ndio. Ndio.
Kama kufa ganzi.
Amen.
Umeelewa? Hawa jamani wabaya wamekufukia nusu mpaka huku ni mzima, lakini huku tatizo. Unajua, hebu nipe majina ya watoto wako wote watatu.
Junior. Junior wako hapa.
Wako wapi? Waje hapa. Turudi kwa mtoto uliyembeba huyu. Ana umri gani?
Mwaka na nusu. Mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Ndio.
Mwaka na nusu.
Na nusu.
Maana yake tuseme ni miezi mingapi? Maana yake miezi mingapi? Miezi 18.
Ndio.
Miezi 18. Unakumbuka ukiwa na miezi 6 ya huyu mtoto huyu hapo uliyembeba huyu, unakumbuka nini kilikutokea around ukiwa na miezi 6, kama sio 6 7?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mtoto amekuwa na mashambulizi tangu akiwa tumboni.
Kweli. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na napokuambia kule mwanzoni kule kwamba nimeona majeneza yamepangana pangana, ninaona kuna roho ambayo inatafuta mtoto wako hapa, lakini nilikuwa nauliza yupi?
Amen. Amen.
Yesu ananiambia huyu watatu, kuanzia akiwa na miezi 6 kulikuwa na shida, kulikuwa na shida sana. Na sio hivyo tu,
Amen.
yani ulipata msukosuko mingi sana ulivyoshika mimba ya huyu.
Amina baba.
Ulipata shida, ulipata misukosuko.
Nyingi sana.
Na ulikuwa unatamani hata kutoa.
Ndio.
Hata hiyo mimba ungeitoa.
Ndio.
Lakini Yesu akakujalia ukajikuta tu umeweza kuitunza mpaka sasa.
Kweli baba.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna kafara ipo kwenye familia, kwenye ukoo, kafara ya watoto.
Amina.
Hichi ndicho ambacho nataka ukijue, na lazima usimame na watoto wako hawa.
Amen.
Umewahi kufunga siku tatu?
Mimi nimeshafunga.
Umewahi kufunga siku tatu kavu?
Hapana.
Basi hapo utafunga siku tatu kavu.
Hamna shida.
Kila mtoto mmoja unawakilisha siku moja.
Amina.
Unaanza na wa mwisho, wa pili na wa kwanza unamalizia naye. Lakini ni maombi ya siku tatu.
Amina. Amen.
Sawa?
Amen.
Ufanye maombi hayo ya kufunga na Yesu akutendee.
Amina. Amina.
Na ninakupa siku ya kufanya maombi ya kufunga.
Amina.
Utafanya maombi haya ya kufunga Ijumaa, Jumamosi, alafu utamalizia Jumapili kama leo.
Amen. Amina. Amina.
Sawa?
Baba.
Watoto. Kuna mtu anatembelea nyota za watoto wako.
Maana hata huyu hapata shuleni andiki tena, ni anakimbilia mtoni. Na mdogo wake ni hivyo hivyo. Na huyu mwingine ni analia usiku kucha.
Si wametengenezwa kuwa vingola vipo tu.
Yaani hata ukiwaambia kitu hawaelewi, wako wako tu.
Hawaelewi.
Ndio.
Mpaka unajiuliza hivi nimezaa watoto
Yaani mimi kila siku ni kugomba tu, hamna siku ninayoongea vizuri na hao watoto. Hawa hapa mashahidi.
kabisa.
Ndio.
Yaani hawakusikilizi kabisa.
Hata tumepiga tumechoka.
Piga umepiga amechoka.
Sasa hivi tumeacha tu. Sasa hivi nimemwachia Yesu.
Mumwachie na amani. Mumwachie na amani. Nasema mumwachie na amani. Sasa hivi. Sasa hivi. Na huyo Elizabeth mnamwachia. Mnamwachia sasa. Mnamwachia sasa. Mnamwachia sasa. Ndio. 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 Mteketee. Teketee. Mteketee. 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 Mefunga watoto wake kwa nia ya kutesa nyota zao na kukamata nyota zao kwa njia ya fedha. Sasa natamka na mikono yake mnamwachia, anakuwa huru kabisa wakati huu, na hiyo nguvu yote ivunjike wakati huu. Bomoka, bomoka, bomoka. Ninabomoa ufalme sasa hivi. The name of Jesus. Umwachie, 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 umwachie. Out! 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 The name of Jesus. Teketee, ng'oke, umwachie kuanzia sasa. The name of Jesus. Awe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Awe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Simama, nenda ukakae.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Nashukuru madhabahu ya uzima na amani kupitia mtumishi wake wa Mungu Kifaru. Naitwa Elizabeth Amani. Mara ya kwanza nilipokuja hapa, yani kwanza nilikuwa sitaki. Namshukuru kwanza dada yangu kwa kunileta hapa, kwa kunishuhudia habari za Yesu. Nilivyokuja kanisani siku hiyo nikawa nimechelewa.
Ndio.
Dadangu nikataka kuondoka, dadangu akaniambia kaa mpaka jioni utaombewa.
Usiondoke saa hizi. Nikamwambia sawa. Nikakaa. Nilivyokaa mpaka jioni,
Ndio.
mtumishi wa Mungu akawa anasoma neno.
Ndio.
Nakumbuka ni Wakolosai, ila sikumbuki ni mstari wa ngapi.
Ndio.
Ndio. Alipokuwa anasoma lile neno, akaniambia, dada, hebu kwanza simama. Nikasimama. Nikasema, hey, leo itakuwa ni siku yangu. Nikasimama. Akaniambia, dada, kwanza ninaposoma neno naletewa kwako naona majeneza. Nikasema Yesu ameonekana kwangu. Ukaniambia na wewe mwenyewe umezikwa nusu.
Wapi hadi wapi nikasema?
Kuanzia hapa kiunoni.
Mpaka wapi nikasema?
Ukaniambia kuanzia kiunoni mpaka chini umezikwa.
Mpaka chini. Na unasema ulikuwa unateswa na fangasi.
Na nilikuwa nateswa na fangasi, fangasi imekata kabisa na ile UTI, yani nilikuwa na fangasi ambayo yani ni ile fangasi inatoa harufu kabisa.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa ajili ya uponyaji. Bwana Yesu atukuzwe.
Hebu tusikilize hapo kidogo.
Baada ya hapo nikawa sasa nimefunga.
Ndio.
Siku ya pili nikawa nimefunga, lakini yani nilikuwa napata yani majaribu. Majaribu yani ya kutamani tamani kula, mara nasikia kiu. Nikasema lakini nitaweza tu, maana sijawahi funga siku tatu na bado huku nanyonyesha. Nikamwambia Yesu, wewe unajua shida yangu, sitakunywa maji na wala sitakula.
Kwa hiyo maombi ya kufunga umeanza siku hiyo kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Ndio.
Jamani, mnasikia hapo? Maombi ya siku tatu mtu ananyonyesha, unasikia hapo? Hebu endelea, eh?
Ile siku ya pili nikawa nimelala, ndio tunaanza kulala.
Siku ya pili ya mfungo.
Ndio.
Ndio.
Asa shetani nikaona kama vile anajiinua, maana watoto wote wakaanza sasa kukohoa.
Ndio.
Huyu wa pili kifua kikawa kinabana kabisa usiku huo.
Ndio.
Nikasema, nikamwekea mkono kwenye kifua. Nikasema naita jina la Yesu mara 7.
Ndio.
Nilivyotamka hivyo, nikashangaa hao wengine nilikuwa sijaombea, nimemwombea tu wa pili maana ndo niliona amezidiwa.
Ndio.
Nikasoma zangu Biblia, nikalala. Nilivyolala yani yale baba aliyoniambia hapa, huo usiku sasa nikaletewa, niko natembea kwenye geti fulani.
Ndio.
Kwenye hilo geti niko na mtu lakini huyo mtu simjui.
Umeletewa kwa namna gani?
Kwa ndoto, njia ya ndoto.
Kwa njia ya ndoto. Ndio, karibu.
Niko na mtu ambaye simjui. Akanipeleka kwenye geti moja, yani nyumba nzuri tu, kuna geti.
Ndio.
Sasa yule baba akawa hataki kutukaribisha ndani ya geti.
Ndio.
Alipokuwa hataki kutukaribisha ndani ya geti, yani tukawa tuna force kama kuingia.
Ndio.
Tulipoingia ndani tukakuta kwenye hiyo nyumba tukakuta makaburi ambayo hayana idadi.
Kwenye hiyo nyumba mlioingia.
Najaribu kuhesabu, nahesabu kwa siri lakini simalizi.
Ndio.
Nikahesabu kwanza kwenye yale makaburi, kila kaburi lina samaki.
Ndio.
Alafu kwenye ile nyumba huyo baba kuna wasichana wawili wanaosha dagaa bombani.
Ndio. Na hapo kwenye maombi ya kufunga.
Niko kwenye maombi ya kufunga, wanaosha dagaa.
Ndio.
Walivyokuwa wanaosha dagaa kuna katoto kingine kadogo. Asa nikamwambiaje mwenzangu, hata hizo dagaa wanazoosha hapo mimi sili.
Ndio.
Sitakula kabisa.
Ndio.
Nikamwambia ina maana wanavyoona hizi samaki hapa hawatamani.
Ndio.
Samaki wote hao, tena wasamaki wakubwa hivyo na wamekaangwa.
Lakini wako juu ya makaburi.
Wako juu ya makaburi. Ina maana hawatamani hao samaki.
Ndio.
Tukaondoka.
Siku ya kwanza mimi simfahamu
Ndio.
wala simjui,
Ndio.
lakini nilivyomwona Yesu akanieleza shida yake.
Amina.
Kaburi ni uharibifu.
Ndio. Amina.
Kaburi ni roho ya uharibifu.
Ndio. Amen.
Kitu kinapowekwa chini ya kaburi, maana yake kinatakiwa kioze, kiharibike.
Ndio.
Kwa watu wengi wamewekwa kwenye makaburi na hawajui kama wako kwenye kaburi, kama dada.
Amina.
Na ilikuwa ni hivyo hivyo. Wamemzika hapa kwenda huko chini.
Ndio.
Wachawi.
Amen.
Sasa nilipomwambia afanye maombi ya kufunga,
Ndio.
ndipo Yesu akamwonyesha na kumfunulia vile nafsi yake ilivyokuwa imefungwa kwenye makaburi.
Amina.
Asu kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wale samaki ni familia yako na watoto wako na mme wako. Yale masamaki yako pale kwenye makaburi.
Ndiyo.
Samaki ni mtu au watu.
Amen. Ndiyo.
Sio kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Ukija kwenye hii madhabahu lazima utoke kwenye makaburi.
Amen.
Hata kama waliweka uchumi wako kwenye makaburi, uchumi wako utatoka kwenye makaburi kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu elezea ulivyokuwa unateseka na fungus.
Karibu.
Nimeteseka na fungus kama miaka 10 hivi.
Miaka mingapi?
Miaka 10.
10.
Ndio. Yaani tangu nimeingia kwenye hiyo familia mimi nateseka tu na fungus.
Tangu ulipoolewa tuseme.
Ndio.
Ehe.
Fungus tu na hiyo UTI. Natibiwa, nimeshachomwa sindano, nimeshakunywa dawa zote. Ikafikia mahali sasa, yani hao maadui zangu wakanielekeza niende nikachukue dawa Binsuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaenda kuchukua dawa.
Kwa hiyo ulikuwa unakunywa dawa za hospitali lakini haisaidii.
Haisaidii.
Fungus, UTI.
Ndio.
Endelea.
Nikaenda nikachukua dawa za Binsuma. Dawa moja ni 65,000 ya vidonge. Dawa nyingine ni 30,000. Dawa ya kuweka huko kama dawa ya maji. Nilivyomaliza hizo dawa, yani ndio yani kama vile nimechokoza. Yani ugonjwa umerudi upya. Yani watoto wangu na wao wakawa ndio hivyo wanasumbuliwa. Yule mkubwa anaambiwa ni pumu. Anachomwa sindano kifua kiishi. Huyu mwingine huyu wa pili alikuwa hata haumwi kifua. Yeye alikuwa anasumbuliwa tumbo. Tumbo sasa hivi na kifua nacho kimekuja kwake. Yaani ina maana ukimpa hata dawa haisaidii. Akichomwa hata sindano kifua kinarudi kama kilivyo. Na huyu mdogo pia ni hivyo hivyo.
Ndio.
Tangu alivyozaliwa. Nimelazwa hospitalini siku 7 ila sijui mtoto anaumwa nini.
Kwa hiyo wanampima lakini ugonjwa hakuna.
Yaani amezaliwa leo, nilipomfikisha tu nyumbani.
Ndio.
Kesho yake nikarudi hospitali, nikakaa siku 7. Yaani mtoto ni homa kali tu. Nilipotoka hospitali amepewa tu dawa ya kifua, Ampiclox. Nikasema mbona haumwi kifua? Mtoto ni homa kali tu.
Kwa hiyo tokea watoto wako wote umewazaa katika hali ya mateso
Yaani ni mateso tu.
na wamekuwa katika hali ya mateso pia
Yaani mimi sijawahi furahia watoto.
kabisa.
Yaani mpaka siku moja nikasema, Mungu, kama wewe ndio umenipa hawa watoto, mbona umenipa watoto wa mateso? Ukiangalia huyu mkubwa sasa anasoma shule, lakini akifika
Ndio.
shuleni anakimbilia mtoni, haandiki darasani.
Ndio.
Yaani mpaka walimu wenyewe wameshamchoka.
Kwa hiyo alikuwa akifika shuleni hana amani ya kukaa darasani, wala hakuwa na amani ya kuandika chochote.
Ndio.
Kwa hiyo akili yake ilikuwa akifika anakwenda mtoni kukaa mtoni mpaka muda wa watoto kutoka, naye ndiye anaondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Oh, kiufupi watoto walikuwa sio wasikivu.
Ndio.
Kwa hiyo ulishangaa sana siku ya kwanza kuja ninazungumzia habari ya watoto wako.
Yaani nilishangaa sana.
Hivyo wangapi walikuwepo siku hiyo wakati amefika hapa? Umeamini kwamba Yesu huwa anaongea?
Amina.
Na mimi nikikwambia kitu ndio hivyo hivyo. Umekataa, hutaki, unakubali, haukubali, ndivyo ilivyo.
Ilivyo. Amen.
Unaona hichi ambacho kimetokea hapa. Mama huyu, narudia kwenye mwanzoni.
Ndiyo.
Mama huyu amefika kwa mara ya kwanza.
Ya kwanza.
Ana mateso ya fangasi ya UTI.
Ndiyo.
Ana mateso kwa ajili ya watoto wake. Lakini siku ya kwanza amefika hapa, akapata unabii wa kweli juu ya maisha yake na akapata unabii wa kweli juu ya watoto wake.
Amina.
Leo hii mama huyu ana amani.
Amen.
Ile fangasi imetoweka.
Amina.
Watoto hao wameanza kuwa wasikivu.
Amen.
Watoto hao magonjwa yametoweka.
Amina.
Asu kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Hebu mtukuze Yesu kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa ndipo utakapoelewa kwa nini Yesu Ni Yesu ndo aliyesema.
Ndiyo. Amina.
Kwa nini Yesu aseme hii madhabahu kuanzia sasa itaitwa madhabahu ya uzima na amani?
Ndiyo. Amina.
Maana yake kama ulipoteza amani katika hii madhabahu lazima utapata amani.
Ndiyo. Amina.
Kama wachawi na washirikina walikuwa wamekuwekea uharibifu, magonjwa yasiyoisha, ukija kwenye hii madhabahu lazima upokee uzima, lazima upokee uponyaji, lazima upokee uponyaji.
Ndiyo. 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 Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Niseme jambo moja ambalo litakusaidia kwenye maisha yako.
Ndiyo. Amina.
Sijui unajiunganishaje na madhabahu, lakini hebu ongeza bidii katika moyo wako namna ya kujiunganisha na madhabahu.
Ndiyo. Amina. Amen.
Mojawapo ni kutii ile sauti ya madhabahu, kile unachoagizwa.
Ndiyo. Amina. Amen.
Mama huyu ananyonyesha.
Ndiyo.
Nisikilize. Mama huyu anafanya na mtoto anayenyonyesha yule pale.
Ananyonyesha. Ndiyo.
Amen.
Amen.
Lakini nilimwambia kutokana na tatizo lako, ijapokuwa Yesu amenionyesha, ijapokuwa tayari nimekutabiria shida yako na nimekuambia kiini cha tatizo lako, na Yesu anaenda kukutendea, lakini funga siku tatu.
Ndiyo. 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 Amen. Ndiyo. Amina.
Asu kama kuna kitu hapo unakipata, sema amen.
Amen.
Akafunga siku mama anayenyonyesha
Tatu. Ndiyo.
amekufa anaishi.
Anaishi.
Sema amen.
Amen.
Unajua watu wengi huwa wanashangaa wakifikaga hapa, wao wanashangaa, anasema mimi sijawahi kufunga, lakini tangu kuhani ameniambia nifunge, nashangaa nimefunga siku zote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ngoja nikusaidie hapa, kuna mafuta ya kufunga.
Ndiyo. Amina.
Yesu lazima akutendee.
Amen.
Kuna mafuta ya kutiwa nguvu.
Amina.
Lazima Yesu akutie nguvu.
Amen.
Lazima Yesu akutendee mema.
Amina.
Lazima Yesu akufanikishe.
Amen.
Kwa mama, uliweza kufunga na ukuwahi kufunga
Sijawahi kabisa kufunga siku tatu. Sijawahi kweli.
Kabisa, lakini uliweza kufunga.
Kabisa kabisa. Ndio.
Sasa hivi watoto wako wamefunguliwa na wewe umepona na ile harufu imeisha.
Amina. Amina. Imeisha kabisa.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.